Kutokana na taarifa ambayo imetoka hii leo kuwa mzee Ali Kibao ambaye alitekwa siku ya tarehe 6 amefariki dunia. Alitekwa na watu wasiojulikana na amekutwa amefariki dunia siku ya tarehe 8 pale Ununio jijini Dar es Salaam. Sasa watu wakawa wanajiuliza, mbona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan asemi neno kuhusiana na tukio la mzee huyu wa Chadema Ali Kibao kuuawa kinyama na kikatili? Sasa basi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekemea vikali kweli kweli na ameandika ujumbe mzito kuhusiana na kifo cha mzee huyu wa Chadema. Mimi nanukuu maneno ambayo ameandika Rais Samia katika ukurasa wake wa Instagram. Na nukuu sasa: kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno mazito kweli kweli ambayo ameyaongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na kifo cha mzee Ali Kibao ambaye alikutwa ameuawa katika jiji la Dar es Salaam pale Ununio. Rais Samia anasema ya kwamba uchunguzi utafanyika na amepata masikitiko makubwa kweli kweli, na ametoa pole kwa viongozi wa Chadema, familia ya mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Amesema kwamba Rais Samia, nchi hii ina demokrasia, hivyo vyombo vya uchunguzi vinatakiwa kumpelekea taarifa za mzee huyu haraka iwezekanavyo ili waweze kupata ukweli uliopo ndani ya kifo cha mzee huyu. Hayo ni maneno ya kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media? Andika hapo katika sehemu ya comment.